Mwenzi mkeo kwa kumtendea haya. Usimfukie mkeo na kumkaripia unapoongea naye, hakika hilo humuumiza sana. Usimzungumzie vibaya kwa watu, watu watamchukulia kwa namna unavyomzungumzia. Ukimzungumzia vizuri, watu watamuona kuwa ni mzuri, na kumzungumzia vibaya, watu watamchukulia hivyo hivyo. Usichanganye penzi lake na mwanamke mwingine. Usifanye uzinifu. Usimlinganishe mkeo na mwanamke mwingine. Kama huyo mwanamke mwingine angekuwa mzuri, basi angekupatia huyo. Jifunze kuwa muungwana na mstaarabu. Amefanya mengi kwa ajili yako, itamuumiza sana ukiwa mkali na mgomvi. Jitahidi kuwa mpole na mwelewa kwake. Usimfiche kitu. Wewe na yeye ni kitu kimoja na ni msaidizi wake. Usimfiche, ataumia sana akigundua. Usitoe kauli hasi kuhusu mwili wake. Amehatarisha maisha yake na uzuri wake ili kuwabeba watoto wako. Moyo na roho yake ndiyo jambo muhimu, sio mwili na damu yake tu. Usiuchukulie mwili wake kuwa ndio kitu cha thamani kwako. Mwenzi na umpende hata katika uzee wake. Usimkaripie mbele ya watu, hata faragani. Kama kuna jambo basi lishughulikieni mkiwa peke yenu faragani, na hasa chumbani kwenu. Mshukuru na itambue juhudi yake ya kukuhudumia, kuwahudumia watoto na nyumba yenu. Hakika anafanya kazi kubwa inayostahiki kutambuliwa. Wanawake wote hawawezi kupika kwa mtindo mmoja. Shukuru kwa chakula anachokupikia mkeo. Sio rahisi kupika milo mitatu kwa siku moja, siku 360 kwa mwaka na kwa miaka mingi. Usiwatangulize ndugu zako kabla yake. Yeye ni mkeo, yeye ndiyo yuko na wewe bega kwa bega. Unapaswa kumtanguliza kabla ya yeyote. Wekeza kikamilifu katika ustawi wake wa kiroho. Mnunulie vitabu na vitu vingine ambavyo vitaimarisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Hicho ndio kitu bora kabisa unachoweza kumfanyia. Usimwambie mkeo makosa yake mbele ya watoto. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unamvua nguo bila kujua. Tenga muda wa kucheza na kufurahia usuhuba wake. Yeye ndiye rafiki yako mkubwa kabisa. Usitumie pesa kumnyanyasa au kumdhibiti mkeo. Pesa zako zote ni zake. Yeye ni mshirika wako katika neema hizo. Usitangaze udhaifu wa mkeo, utakuwa unajianika wewe mwenyewe. Jitahidi kuwa ngao na kinga kwake. Waheshimu wazazi wake na uwe mwema kwa ndugu za mkeo. Kamwe usiache kumwambia namna unavyompenda siku zote za maisha yake. Wanawake hawachoki kulisikia neno hili. Unaweza kuitembelea YouTube channel yangu kwa jina la Mtia Moyo ili ukajifunze na vingine vingi usivyovijua kuhusu mahusiano na maisha yako pia. Usisahau kusubscribe kisha share kwa wenzako. Karibu sana.